Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni Februari 12 mwaka huu 2023, msanii Rihanna anaenda kuiandika historia kwa mara ya kwanza kuappear on stage kupitia tamasha la Super Bowl Halftime Show, na kwa sasa limekuwa branded, linaitwa Apple Music Super Bowl Halftime Show, tofauti na mwanzo ambavyo tulikuwa tumekwisha kuzoea linaitwa Pepsi Super Bowl Halftime Show. Na kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Super Bowl, wao wenyewe walishare video hii ikimuonesha Rihanna akiwa amevalia nguo. Hii ni vazi ambalo kipindi ambacho anathibitisha kuwa atatumbuiza kwa mwaka huu mapema kabisa mwaka 2023. Alishare picha ya mkono ikionyesha akiwa ameshikilia huu ni mpira, so amevalia vazi ambalo linaonyesha picha hiyo, na NFL wakaandika kwamba 5 weeks from today, yani ikimaanisha kuwa zimesalia wiki 5 kuanzia siku ya jana kwa msanii Rihanna kuhusu kwenye dakika 14 za utumbuizaji. Na ufahamu tu itakuwa ni kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana Rihanna kutokujihusisha na muziki, lakini kurejea kwa kazi mbili ambazo zilitoka mwishoni mwa mwaka 2022, ikiwemo Lift Me Up ambayo kazi hiyo inafanya vizuri mpaka sasa. So yeye mwenyewe Rihanna kupitia Insta story yake ameshare video hii kama sehemu tu ya kuwapa alert ya kuwa mashabiki zake tamasha la Super Bowl Halftime Show atahusu itakuwa ni Februari 12, na sehemu ambayo atahusu kutumbuiza ni Glendale, Arizona. Na ufahamu tu upande wa production DPS wanahusu pamoja na Roc Nation ambao pia ndio waandaaji na wasimamiaji upande wa masuala ya burudani kupitia NFL, na linatajwa kuwa tamasha hili litakuwa ni kali miongoni mwa yale matamasha makubwa ambayo tayari yamekwisha kufanyika na wasanii mbalimbali kuhusu on stage kupitia NFL na tamasha hili la Super Bowl Halftime Show. Hii hapa ni SnS Media.